A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo inaitwa alwadhma. Nini wadhma? Wadhma ni maradhi ya tambazi, yani edema. Tambazi. Maradhi haya tambazi ni ya namna gani? Hebu sikilize hii. Tunasema alwadhma hiya tawarrumu sababuhu ihtibasi kimiyati zaida min assawaili dakhil ansijati aljismi. Mwanazuoni anasema tambazi ni kuvimba au kujaa kwa sababu ya mkusanyiko wa kiwango cha maji kilichozidi zaidi katika ndani ya tishu katika mwili wa mwanadamu. Yumkinu an tasiba alwadhma ay juz'a min aljismi. Tambazi ni maradhi yanayoweza kutokelezea katika kiungo chochote kile katika mwili wa mwanadamu. Walakinaha ghaliban tatakawanu fi saqaini wal qadamaini. Lakin tambazi, ugonjwa huu wa tambazi ya wadhma mara nyingi sana hutokelezea katika mihundi miwili ya miguu au nyayo mbili za miguu, ndipo mara nyingi hutokelezea. Kwa utamkuta mtu nyayo yake imevimba, imekuwa namna hii. Hata kiatu hawezi kuvaa, hata ndala yenyewe kuivaa inakuwa ni shughuli. Subhanallah. Lakini waweza kuta kwamba muhundi ule muhundi wake ule, manake kuanzia kwenye goti kushuka chini unaitwa muhundi huu, na kuanzia hapa kwenye pingili ya chini ya muhundi kwenda huko chini inaitwa unyayo. Sasa kuanzia kwenye huu muhundi kushuka chini mpaka kwenye unyayo wote unakuta umejaa. Kama ni mwanamume alikuwa anavaa suruali zake vizuri, lakini sasa zile suruali huko chini inakuwa haiwezi ikapita tena kwa sababu mguu umekuwa ni mkubwa mno. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu maradhi kwa katika hali ya mwanadamu si jambo jema. Ingawa sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu akipewa maradhi ni sawa Mwenyezi Mungu amekukumbuka katika hali za namna hiyo. Kisha tunasema yumkinu an yuaddi alhamlu wa tanawulu bi ba'd aladwiya ila isabati bilwadhma. Anasema inawezekana kabisa nini hii wadhma ikapelekea uzito, lakini pia ikapelekea tanawulu bi ba'd al-adwiya, ikapelekea kwa sababu ya matumizi ya dawa nyingi, ila isabati bilwadhma, mpaka mtu akatokelezea kupatwa na tambazi.
Kwa maana baadhi ya mizigo inaweza ikapelekea mtu kupatwa na tambazi. Baadhi ya matumizi ya madawa yanaweza ikampelekea mtu kupatwa na tambazi. Waqad tahduthu aidha natijata limardhi mithl الفشل القلبي والاحتقاني أو المرض الكولي أو القصور الوردي أو تشمع الكبد. Nasema wanawazuoni hawa, namna gani tunaweza tukalitambua tatizo hili la tambazi? Anasema inaweza ikatokelezea tambazi mara nyingine, natija ni kwa sababu tu au kwa matokeo limaradhi ya maradhi, yani mtu akawa na maradhi fulani na tambazi nayo ikaja kumtokelezea. Mithil, kwa mfano maradhi gani? Fashalu alqalbi, moyo uliofeli unaweza ukapelekea mtu kupatwa na tambazi. Au maradhi alkuli, au mtu mwenye maradhi ya figo inaweza ikapelekea mtu kupatwa na tambazi. Au kusur alwaridi, au mishipa katika mwili wake ikawa na shida, inaweza ikapelekea tatizo la tambazi. Au shamu alkabid, au ukamuaji wa mafuta katika ini inaweza ikapelekea tatizo la tambazi. Yote haya ni mambo ambayo yanaweza kapelekea tambazi. Kwa hiyo ugonjwa wa tambazi unayo asili yake, unayo chanzo chake katika hali ya namna hiyo. Yaani wewe huwezi kujikuta tu miguu imevimba, muhundi umevimba tu ghafla tu, lakini ukiona hiyo imekutokelezea, basi rudisha nyuma ya hapo, nyuma ya hiyo tambazi kuna nini, kuna nini, kuna nini? Unaweza ukakuta ni figo, kama sio figo ni ini, kama sio ini ni moyo, kama sio moyo, katika hali ya namna kama hiyo. Ndio maana na sisi kwa idhini yake tabaraka wa taala tukakuletea tiba ya mimea ambayo ina sifa ya kuweza kutibia tatizo na kuondosha athari ya chanzo cha tatizo lenyewe mpaka kuja kutokea tatizo hilo, na tukaiita tambazi hii. Ina wenzake, si hii peke yake tu, ina wenzake ili kukamilisha dozi kamili. Kwa hiyo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya tambazi, au baba yangu anaugua tambazi, au mama yangu anaugua tambazi, naomba tusaidie tuweze kuponyesha, kutibia mgonjwa wetu. Basi mimi nitakupatia dawa hii na itaenda kukutibia, na Allah tabaraka wa taala ataenda kukuponya katika hali za namna hiyo. Kwa sababu gani tunasema sisi tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye anayeponyesha? Ni kwa sababu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema likulli dai dawau, kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake. Hakuna ugonjwa hata mmoja usiokuwa na dawa. Kila ugonjwa unayo dawa yake. Na anasema fa idha usiba dawa baria biidhnillah, ule ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema kabisa, ni ukapatiwa dawa yake halisi, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hayo ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tunasema njoo tukutibie, kwa sababu sisi tunatibia kwa dawa hizi, lakini mponyeshaji ni nani? Ni Allah, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, al-a'rad, utajitambuaje kwamba una tatizo la tambazi, yani wadhma au edema? Tunasema zipo dalili nyingi ambazo zinazoweza kumpelekea mtu kupatwa na tambazi. Moja, dalili ya kwanza, tawarrumu au intifakhu al-ansija almawjudatu asfal al-gildi mubashara. Asema ni kuvimba au kuwa na maumivu ya tishu nyembamba inayopatikana chini ya ngozi Katika mwili wa mwanadamu, yani katika ngozi yako hii, chini yake kuna kitu kinachoitwa tishu nyembamba ambayo hiyo itaanzisha maumivu, na hapo ni moja dalili ya kutambulisha kwamba tambazi anakunyemelea au tambazi una ugonjwa huo wa tambazi. Anasema khasata almawjudati fi saqaini au dhira'aini, na hasa hasa tishu inayokusudiwa hapa ni ile inayopatikana katika mihundi miwili ya miguu na nyayo mbili. Ama dalili ya pili ya kumjua kwamba huyu mtu ana tatizo la tambazi, tunasema tamaddudul gildi au almaanat, ngozi ile kukakamaa, ngozi yako tu ya nje katika muhundi au katika, inakuwa inakakamaa katika hali za namna hiyo, au inajikunja kunja, au inakuwa dhaifu katika hali za namna hiyo, au inabonyezeka. Yani ukimbonyeza hivi anabonyezeka, ukibonyeza hivi panabakia kajishimo, ukimbonyeza panabakia kajishimo. Lakini katika mtu wa kawaida ukibonyeza hivi huwezi ukakuta kumebakia shimo, lakini mtu mwenye tambazi ukimbonyeza namna hii unakuta kajishimo kamebakia. Ama dalili ya tatu tunasema istimrari dhuhuru rasat, kuendelea kutokea rasaa. Rasaa ni nini? Tusama aidha naqrat, nakra, kama maradhi ya nakra katika jildi yake, katika ngozi yake mwanadamu, baada dhaghtin alayhi bid'i thawani, baada ya kuchukua thawani kadhaa au muda kadhaa, inaweza kutokelezea. Ama dalili ya nne tunasema intifakhu batni, mtu mwenye tatizo la tambazi atakuwa na tatizo la kuvimba kwa tumbo, bihaithu yumkinu hajmihi au hajmihi akbar min mu'tad, kiasi ambacho kuvimba kwa tumbo hilo si kwa kawaida. Kuna kuvimba kwa tumbo kwa mtu kuwa na kitambi, kuna kuvimba kwa tumbo kwa mtu kuwa na tatizo la labda kama wanawake tunasema tatizo la PID au tatizo la hasa tatizo la PID, kuna kuvimba kwa tumbo kajaa tu kama gesi, kama kuvimbewa au bila kuvimbewa, vitu kama, lakini ukawa hizo zote huna, ukakuta tumbo limejaa katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili ya tano tutasema shuuru bithaqli fi saqaini, utakuta miguu yako inakuanza kuwa ni mizito mizito mizito, basi jua hilo ni tatizo la tambazi. Dawa yetu ipo maalum kwa ajili ya kukusaidia kwa huruma na utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Basi inshallah sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam ni rahisi sisi kutupata, na kwa wale walioko mikoani basi unaweza kutujulisha wapi ulipo, tutakufikishia insha Allah. Na kwa hiyo ulioko nje ya nchi basi niambie tu upo nchi gani, tutaweza kukufikishia, kwa sababu sisi tunasubiri tu ni oda yako na tuweze kufikishia, na tatizo hili la tambazi liweze kukuondoka kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Ama la mwisho niseme mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla tunafanya tiba na tunafanya dua, ndio maana tukaitwa nyumba ya tiba na dua. Kwa wale wenye kuwa na mahitaji ya tiba za maradhi ya aina mbalimbali tofauti na hili tuliloeleza, basi karibu nyumba ya tiba na dua itakutibia. Au wale ambao wanasumbuliwa wanahitaji dua kwa matatizo ya aina mbalimbali, basi karibu ndani ya nyumba ya tiba na dua tutakuombea dua insha Allah. Basi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.